January Makamba yuko nje. Kwa nini asipelekwe mahakamani? Alitakiwa awe ndani, ashtakiwe. Sasa jambo lingine linalomhusu bwana, wakati yuko Forest pale sekondari, kuna rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Caesar, alipigwa risasi kwa ujambazi. Naomba Januari ajibu, huyo Caesar huyo ni rafiki yake au sio rafiki yake, na kwa nini aliuawa? Na yeye akapigwa risasi chini ya kisigino hapo, kabla ya mzee wake kumhamisha hapo Morogoro Forest kumpeleka huko kwenda kusoma nje ya nchi. Kuna watu walikuwa wanataka kuwa marais waje watuvurugie nchi hii kabisa. Mtu hata aibu anataka kuwa rais, jambazi anataka kuwa rais. Mambo ya ajabu kabisa. Mzee Yusufu Makamba alishiriki kuuza ardhi na jengo la CCM mkoa wa Dar es Salaam kwa kampuni moja ya mafuta inaitwa Oilcom, wakati huo akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Aidha, alihusika na kuharibu taswira nzuri ya Chama cha Mapinduzi kwa kukidhoofisha na kugeuka kuwa chama kisicho na sifa wakati akiwa katibu mkuu wa CCM kwa kuruhusu rushwa, ufisadi bila kujali historia iliyotukuka ya chama hicho. Alishiriki kuuza kadi za CCM kama njugu wakati wa kipindi chake, jambo ambalo lilipelekea CCM kupata wakati mgumu na wagombea wasio na sifa. Ukipita pale Kariakoo umevaa shati la CCM wanakutukana fisadi, mwizi. Nani asiyejua hilo? Kwamba CCM kilikuwa kimekufa? Nani asiyejua? Makamba aje ajibu hizi hoja, sio kulalamika. Chama cha Mapinduzi kilikosa weledi wa kuongoza nchi hii kwa sababu ya sifa iliyokuwepo hapo nyuma kabla ya Rais Magufuli ajaje. Ilikuwa rushwa, ufisadi, dharau kwa watu. Watu walikuwa wanabambikiwa makesi. Yaani mtu wale maskini wale walikuwa wanabambikiwa kesi tu, mahabusu mle walijaa tu watu maskini kwa sababu ya kipindi chao cha kina Makamba. Leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli ameondoa Bunda pale kwa mfano, walikwenda gereza la Bunda, kulikuwa na kesi watu wamebambikiwa 47. Watu wako mahabusu 47 gereza la Bunda. Mheshimiwa Rais Magufuli amefuta zote, kawaondoa gerezani, na ni nchi nzima. Sasa hivi watu wanadhaminika, hakuna kesi isiyodhaminika. Kama sio Magufuli, hawa wanyonge wangeishije hawa? Magufuli ndiye amewafanya wanyonge wawe na furaha, wawe na amani. Wakati wa kina Makamba, mifuko ya simenti akienda kwenye duka la Wahindi anaenda anachukua tu mifuko 100 200, mimi ni katibu mkuu wa CCM bwana. Anachukua tu. Rasilimali zote za chama wameshiriki kuziuza wao. Mheshimiwa Rais Magufuli amerejesha zote. Halafu mimi nikisema wanasema anatukana wazee. Ni mzee gani huyo? Na Nyerere tutamuita nani? Mheshimiwa Nyerere, Mheshimiwa Mkapa tutamuita nani? Mheshimiwa Mwinyi tutamuita nani kama wao ni wazee? Kwani Chama cha Mapinduzi kilikuwa na makatibu wangapi tangu historia yake? Kwa nini Makamba na Kinana? Kwa nini? Kwa sababu walitumia ofisi ya umma kufanya biashara na rushwa ikatamalaki wakati wao. Abdurahmani Kinana. Naomba muwe wavumilivu. Alishiriki kuuza ardhi, alishiriki kuwatukana mawaziri mizigo. Nafikiri mtakumbuka. Kinana alikuwa akizungumza anasema mawaziri mizigo, mawaziri mizigo, mawaziri mizigo. Akaleta taharuki katika serikali ya awamu ya 4. Nani alimtuma akawatukane mawaziri kwamba ni mizigo? Alikuwa na kashfa ya kuwa miongoni mwa Watanzania waliojihusisha na ujangili, madawa ya kulevya na muuzaji mkubwa wa Mandrax. Hiyo haijathibitika, lakini ndio zilikuwepo kashfa hizo kwamba Kinana anashiriki kuua tembo wetu. Chadema amesema sana, Dr. Slaa. Wewe, kitu ambacho kinashangaza sana, haya mambo mimi nayasema yalikuwa yanasemwa. Wanasema tunatukana wazee. Leo mtu mmoja yule ambaye kamchukulia marehemu Filikunjombe mke wake sio Zitto Kabwe anamtetea Kinana leo. Zitto Kabwe huyo. Kabisa. Yeye ndio alikuwa anaongoza mashambulizi ya Kinana kuua tembo. Tembo wetu wote walikuwa wanakufa kule. Walikuwa wanakaribia kuondoka. Faru wanataka kuondoka wote. Twiga wanapakiwa kwenye ndege wanakwenda huko nje. Leo Zitto anatetea mambo hayo kweli? Is nonsense. Yaani Zitto angekuwa karibu ningempiga kibao. Mimi nawaambia kweli. Ni mjinga kabisa.
Wao ndo walikuwa wanapiga kelele kuhusu ufisadi na wizi, CCM mafisadi, wizi. Leo anakuja mwanaharakati huru kutoka familia maskini kabisa, situmwi na Ikulu, situmwi na serikali wala CCM. Naomba nirudie tena, mimi naongea hapa, situmwi na CCM, situmwi na Ikulu wala serikali. Serikalini kuna msemaji anaitwa Dr. Abasi, Ikulu kuna msemaji anaitwa Msigwa, CCM kuna msemaji anaitwa Polepole. Mimi ni mwanaharakati huru. Katiba ibara ya 18 inaruhusu Watanzania kuongea bila kuvunja sheria, na mimi naongea kwa nia njema sana. Nani asiyejua kwamba Kinana alikuwa na meli ilikamatwa huko inaenda Italia ikiwa na meno ya tembo? Kinana alihusika na uuzwaji wa mtambo wa kuchapa magazeti wa CCM. Hizo ndio hoja ambazo wanatakiwa waje wajibu, sio kunishambulia mimi. Ule mtambo uliuzwaje? Waliuzia kampuni inaitwa Jamana Printers na huko Mwanza huo mtambo. Waje wajibu hizi hoja, sio kunishambulia mimi mwanaharakati. Alihusika na upotevu mkubwa wa mali za CCM na alihusika katika mikataba mibovu iliyoingiza chama kwenye madeni makubwa. Alihusika na ukopaji wa pesa za uchaguzi zaidi ya bilioni 10 ambazo zilikuwa zinachangwa kwa siri bila kumhusisha mgombea wa chama. Zilikuwa zinatoka kwa Wachina na baadhi ya wafanyabiashara wenye asili ya Asia na makampuni makubwa ya nje. Nawaambia vumilieni, hii ni dawa, ngoja iwaingie. Kinana ajibu kuhusu mashine za kufulia zilizoletwa kama msaada wa wahisani kwenda kwenye hospitali ya Mount Meru, lakini msaada huo ukayeyuka, akampa mdogo wake anaitwa Ahmed Nuru Kinana ambaye alifungua dry cleaner moja maarufu sana maeneo ya Metropole pale Arusha, inaitwa VIP. Haya ndio ya kujibu, wajibu haya. Serikali ya awamu ya 4 kwa ufisadi, William Ngeleja. Na labda kama mimi nashangaa sana Rugemalira uko jela na bila thesi, lakini Ngeleja yuko nje na sielewi kwa nini. Ngeleja anatakiwa ajibu hoja hii na naomba ujumbe umfikie. Mke wake akiwa waziri wa nishati na madini waliiba bilioni 1. Mke wake akaiweka kwenye begi, akawa anataka kwenda uwanja wa ndege pale aipeleke Kenya, kwa sababu serikali zile zilikuwa za kazi na bata. Mtu mmoja alikuwa pale uwanja wa ndege akamwambia, bwana, hizi hela unazipeleka wapi? Sikilize, kwa kukusaidia tuna, kwa sababu mume wako ni waziri wa nishati, kapitie mpakani Kenya na Tanzania. Huyo mama, yani mke wa Ngeleja, akachukua fedha zake akaenda mpakani mwa Tanzania, akaenda kuzificha Kenya, mke wa Ngeleja. Alafu na yeye anahusika eti na anamkejeli rais. Ngeleja leo anamkejeli rais. Hivi mimi ningekuwa nafikiri hakuna asiyejua kwamba aliwahi hadi kumwambia Lowassa kwamba atakufa muda wowote. Ana PhD ya kutukana wazee. Yaani ana PhD ya kutukana wazee. Leo yeye ndo anatengeneza waraka wa kuleta mkanganyiko kwenye serikali ya awamu ya 5. Nani asiyejua kwamba yeye ndo alikuwa anaongoza kutukana wazee? Aliuza mtambo wa CCM wa kuchapa magazeti Nape na Wii. Ajibu hayo. Ajaribu kujibu hayo. Aliwahi kumuita Lowassa kwamba atakufa muda wowote tu. Lowassa mpaka leo yupo anadunda. Mbona wakuoja hayo? Mbona tukaona waraka? Nani alikuwa na jeuri kama Nape? Yeye ni nani? Kwamba yeye, yani kuna watu wanajiona kwamba wao ndio walimsaidia Mheshimiwa Rais kuingia Ikulu. Mheshimiwa Rais alichaguliwa na Watanzania. Mheshimiwa Rais wa Tanzania wote walimchagua. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna utaratibu. Na Mheshimiwa Rais Magufuli alijiuza mwenyewe kwa sababu akiwa waziri wa ujenzi alijiuza. Akiwa waziri wa mifugo na uvuvi alijiuza, kwa maana alifanya kazi. Alikuwa ni kati ya mawaziri bora. Na utafiti ulifanyika na taasisi mbalimbali kwamba Mheshimiwa Rais wa sasa akiwa waziri ndiye alifaa kuwa rais wa nchi hii kwa sababu alikuwa waziri bora. Mheshimiwa Jakaya, labda niwarejeshe nyuma, aliingia kwa asilimia 80.